Oh yes, Mungu akubariki kutoka pande zote za dunia. Leo nitakufundisha dalili 7 kuwa maombi yako uliyoyaomba kwa muda mrefu yamefika hadi kwenye mbingu ya saba. Biblia inathibitisha kama Mungu anaketi juu mbinguni, mahali pasiri patakatifu palipotukuka, na anaketi kwenye ile mbingu ya kifahari zaidi, nayo ni mbingu ya saba. Watu wa Mungu ama watoto wa Mungu wakiomba maombi yana uwezo wa kupenya hadi kwenye ile mbingu ya saba. Sasa utakapoona dalili hizi kuu saba, lazima utambue maombi yako uliyoyaomba kwa muda mrefu sana yameweza kupenya hadi kwenye mbingu ya saba. Na ukisoma Biblia takatifu inathibitisha mambo mengi sana. Ukisoma kitabu cha Danieli kuanzia ile sura ya 10 mstari wa 12, Biblia inasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu ile siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikika, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haya yalikuwa ni maneno ya malaika kutoka mbinguni. Malaika aliyetumwa na Mungu aje amletee ujumbe Danieli, amwambie tangu siku ya kwanza alipoomba maombi yake yalipenya hadi mbingu ya saba. Lakini alikutana na kizingiti cha mfalme wa Uajemi. Kuna siku nitakuja kufundisha hapa nini maana ya mfalme wa Uajemi. Naye alikuwa ni mkuu wa anga. Alimzuia malaika mleta ujumbe kwa Danieli hadi alipokuja Mikael, naye alikuwa ni malaika wa vita. Ndipo malaika mbeba ujumbe akaja kuja kumletea ujumbe Danieli. Kwa hiyo ukiweza kuona dalili hizi saba, jua kuwa maombi yako yameweza kufika hadi kwenye mbingu ya saba. Dalili ya kwanza, utaanza kuwa na amani ya moyo. Wazungu wanasemaga ni peace of mind. Utaanza kuwa na amani ya ndani tu. Maombi yote uliweza kuyaomba, unaweza kushangaa unaanza kuwa na ile amani. Dalili ya pili, utaanza kuwa na uhuru na uhakika wa ndani. Kitu umekiomba, lakini unajikuta tu unapata ile hakika imekuwa. Inside yako kuna kitu kinaongea. Kuna mtu anaongea, anakuambia ulichoomba imekuwa. Jua maombi yako yamefika hadi kwenye mbingu ya saba na Mungu yu tayari kukuletea majibu. Utakapoanza kupata majibu kupitia ndoto, Mungu huwa anatumia platform ya ndoto kuongea na watu. Mungu aliweza kuongea na wafalme wengi kupitia platform ya ndoto. Lakini vile vile Mungu huyo huyo tena aliweza kuongea na Yusufu kupitia ndoto. Mungu aliweza kuongea na Daniel kupitia ndoto, hata Farao kupitia ndoto, na watu wengi sana. Mungu anaweza akakujibu wewe kitu kupitia ndoto. Nakumbuka nilikuwa nimepoteza kiasi fulani cha pesa ndani mwaka 2021. Nikatafuta sana nikakosa, na sikuwa na pesa nyingine yoyote. Moyo wangu ukahuzunika zaidi. Usiku Roho wa Mungu akaniotesha ndoto, nami nikaweza kuona sehemu nilipoiweka ile hela pasipo mimi kukumbuka. Nilipoamka nikaikuta kweli ile sehemu, nikajua ni Roho wa Mungu alikuja akaniletea ndoto. Dalili ya nne, unaanza kuona maono ama mafunuo ya solution ama suluhisho ambalo uliomba kwa muda mrefu. Mungu anaanza kukupatia solution ya kitu fulani. Dalili ya tano ni Mungu anaanza kukukutanisha sasa na watu sahihi ili waweze kukusaidia. Mara nyingi mtu huwa akiomba kitu kwa Mungu, Mungu huwa naye anatumia watu kwa lengo la kutimiliza ahadi yake duniani.
Sio Mungu peke yake, hata shetani naye huwa anatumia watu kwa lengo la kutimiliza mambo yake duniani. Na Mungu huwa mara nyingi hatumii punda wala hatumii mawe. Anaweza akatumia vitu hivyo endapo wanadamu wamekataa. Ndio maana kwenye maandiko inathibitisha hata mkikataa nyie kumwabudu Mungu, yatainuka mawe yataabudu, lakini mpaka mwanadamu akatae. Ya sita, dalili ya sita, utaanza kuona uwepo wa Mungu ukijidhihirisha. Unasikia tu uwepo wa Mungu mahali hapo, unasikia nguvu za Mungu ziko mahali hapo. Lakini dalili ya saba, kama maombi yako yamefika mbingu ya saba, utaanza kuona upinzani, upinzani wa hali ya juu. Biblia inathibitisha hata Daniel alipata upinzani sana. Malaika alitumwa kuja kuleta ujumbe, aliweza kuzuiliwa kwa siku nyingi zaidi. Lakini baada ya siku nyingi kupita, malaika yule aliweza kushuka na kuleta ujumbe kwa Daniel. God bless you. Usiache kutufollow, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. God bless you, God bless you. Kama umebarikiwa na mafundisho yetu mazuri kabisa ya dalili saba kuwa maombi yako yamefika mbinguni na Mungu ameanza kukujibu, tafadhali sana naomba uweze kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Rev Yaziel. Lakini vile vile usiache kulike, kucomment pamoja na kushare, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa wadau wetu wakubwa na wafuasi wazuri kabisa wanaopata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Lakini vile vile usisite kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii kama vile TikTok, Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi, akuzidi kukufanya kuwa buheri wa afya ili uendelee kufurahia Rev Yaziel Channel.